Mjini kumekucha, mjini kumekucha. Hali iliyojitokeza hivi sasa ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi yuko mbioni kumkosa Ibraah, na ikumbukwe msanii pekee aliyebaki katika lebo ya Konde Music Worldwide ni Ibraah pekee yake. Sasa habari usiyoijua ni kwamba Ibraah amemwandikia barua Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, na barua hiyo ikiwa na ukakasi mkubwa kwelikweli. Watu wanaweza kujiuliza ni barua official au ni nini? Hapana. Kupitia Insta story Ibraah ameandika maneno machache sana lakini yenye ujumbe mzito na maneno ambayo yameleta ukakasi kwa wadau mbalimbali na watu wakajaribu kudadavua vile ambavyo wao wanafikiria ama wanaona. Iko hivi kama ambavyo ninakusomea. Stay there, don't go anywhere. Hakikisha uko hapa hapa ili twende sambamba na kusomea ujumbe wa Ibraah, alafu tutakuja tujadili sasa mimi na wewe kile ambacho Ibraah amekiandika, ni nini kinachoendelea baina ya wawili hawa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Ukitoboa mtumbwi hakikisha una boya la kutosha. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia kauli hii ya Chinga mwimbaji Ibraah ambayo imetafsiriwa kuwa kuna jambo limemfika ndani ya lebo yake. Mpaka hapo I hope tumeelewana. Ibraah ambaye anafanya vizuri kwa sasa na ngoma yake ya Copy and Paste alisainiwa na Harmonize ndani ya lebo ya Konde Music Worldwide mnamo Aprili 11 mwaka 2020. Kupitia kurasa wake ameandika, da hizi lebo hizi da, na kusomea tena ujumbe sasa wa Ibraah. Hapa kuna mwandishi alijaribu kuchombeza tu, lakini ujumbe wa Ibraah unasema da hizi lebo da, hizi lebo hizi da, Mungu afanye wepesi na hili. Aidha, kwa sasa Konde Music ukimtoa Harmonize imesaliwa na msanii mmoja ambaye ni Ibraah. Kwa mkataba huo, kauli yake yawaweka njia panda mashabiki zake. Je, kuna nini kinaendelea ndani ya Konde Gang hiyo ya wakali kutoka kusini mwa Tanzania? Ni mwandishi anaitwa Omari Ramsey, lazima tumpe credit kutoka TZ Trending Media. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Tunatoa credit sisi Pimbi TV, sio watu wa kunyima credit mtu. Mambo yamekuwa ni mazito. Kauli ya Ibraah mmeisikia akizungumza kwamba hizi lebo hizi da, hiyo ndo kauli ambayo Ibraah na ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wapo watu wengi mbalimbali ambao wameweza kutafsiri vile ambavyo wanaweza kutafsiri, na kila mtu akisema la kwake kwamba ni muda sasa wa Ibraah kuondoka Konde Music Worldwide. Lakini wapo ambao wamezungumza kwamba Ibraah ukitoka Konde Music Worldwide umeteketea na umekwisha. Mimi nataka tukae hapa pamoja, mimi na wewe tujadiliane, na namna ambavyo wewe unapaswa kujadili sakata hili ama jambo hili ni kwamba unachotakiwa wewe ni kuhakikisha umeshusha komenti yako hapo chini ili mambo yaende sawa sawa. Sasa twende, mimi nipo hapa mzee wa fact, mzee wa busara, kuhakikisha na kudondoshea maoni na taswira mbalimbali. Kwangu mimi sijui nini kinaendelea baina ya Ibraah pamoja na Harmonize Konde Music Worldwide. Sijui ni kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi binafsi ukiniuliza Mr. Pimbi, kuna haja ya Ibraah kuendelea na Konde Music Worldwide? Jibu mimi nitakwambia hapana. Ukiniuliza hapana yangu ina nini, nitakwambia nguvu ya Harmonize kwa Konde, kwa Ibraah imepotea kabisa. Harmonize si mtu ambaye anaonekana akimsupport 100% ama kwa asilimia kubwa muziki wa Ibraah. Sasa hivi muziki wa Ibraah umekuwa ukienda wenyewe bila kusapotiwa na Harmonize. Lakini ukiniambia je, Ibraah ni muda sahihi wa kutoka Konde Music Worldwide hata kama hapewi support kutoka Konde Music Worldwide ama kutoka kwa Konde Boy, mimi nitakujibu hapana. Mind you that pamoja na yote bado sapoti kubwa Ibraah anayoipata wengi ni mashabiki wa Konde Music Worldwide, mashabiki wanaopenda muziki, mashabiki mbalimbali. Kwa hivyo wapo watu wanaomsupport kwa sababu yupo pamoja na Konde. Wale die hard fans wa Konde Music Worldwide, wale die hard fans wa Harmonize, wale ndio ambao bado pia wanaendelea kumsupport Ibraah. Wakati na muda wa Ibraah kutoka Konde Music Worldwide Chini ya lebo ya Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, mimi kwangu nasema bado. Unapotaka kutoka katika lebo unatakiwa ujidhatiti kwelikweli, na unatakiwa uhakikishe umeweka misingi ya kutoka na ndipo utoke katika hiyo lebo. Wapo watu wengi sana ambao tumewaona katika lebo mbalimbali wakitoka bila kujidhatiti na hatimaye wameangukia pua. Tunaanza wasanii ambao walikuwepo katika lebo hiyo hiyo ya Konde Music Worldwide. Yuko Killy, yuko Chidi, yuko Angela, yuko Country Boy, Country Wiz. Wako wapi? Nikikuuliza Country Boy yuko wapi, utanijibu kitu gani? Hayupo. Nikikuuliza Killy yuko wapi, utaniambia nini? Hayupo. Nikikwambia Chidi yuko wapi kwenye music industry? Hayupo. Angela yuko wapi katika muziki? Hayupo. Why? Walifanya haraka sana kutoka Konde Gang, na especially wale waliotoka Kings Music walifanya haraka sana. Kuna namna ambavyo hawa wasanii wachanga wanapata support yani ile ule mgongo wa kwamba yuko WCB ama yuko Konde Music Worldwide ama yuko kwenye kofia ya Kings Music. Kuna namna ambavyo hizi lebo zinawasaidia hata kama haziwasupport, hata kama haziwapi full support, lakini kuna namna ambavyo hizi lebo zinawasaidia hawa wanamuziki na kuwasogeza mbali na kuwafikisha mbali. So binafsi yangu mimi Mr. Pimbi naona kabisa hakuna sababu ya Ibraah kutoka huko, na wapo ambao wametoka bila kujipanga, akiwepo msanii mkubwa kabisa nchini nguli Rich Mavoko alitoka WCB bila kujipangilia, bila kuweka mikakati sawa, na hatimaye ameangukia pua. Kwangu mimi simkatazi Ibraah kutoka Konde Music Worldwide, lakini nasisitiza anapaswa kujipanga, kwa sababu wapo ambao hawakujipanga na hatimaye wameangukia pua. Wewe binafsi maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Taswira yako ni ipi? Na nini wewe binafsi unatazamia juu ya hiki ambacho Ibraah amekianzisha? Je, ni mind game? Wazungu wanakuambia mind game, yani anacheza na akili zetu ili ngoma yake izidi kwenda, au kweli chini ya kapeti kuna jambo linaloendelea? Ni kitu ambacho mimi sijui, na wewe huenda inawezekana hufahamu lolote, lakini sisi tupo hapa kuhakikisha tunakujuza kila kinachotokea mbele ya mitandao ya kijamii kinachowahusu macelebrity, especially wanamuziki wa Bongo Flava, Bongo Movie na macelebrity mbalimbali. Tunakuletea katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii ambayo kipindi hiki kinaendeshwa chini ya Pimbi TV, Home of Fact, Home of Busara, na mimi ninayekutangaziaga always ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Nini maoni yako? Nini taswira yako ya hiki ambacho Ibraah amekianzisha? Je, unahisi ataweza kusurvive? Unahisi ni mind game au kweli anataka kutoka? Na je, kama anataka kutoka, unahisi ataweza mikiki mikiki ya game ama la? Mimi nakuachia uwanja wewe kwenye comment section uweze kutiririsha comment zako na mambo yaweze kwenda barabara. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi. See you next time. Until next time. Ciao.